Bado sijasikia haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi ya baraka ambayo ameichagua sisi kuisikia sauti yake na kumtambua huyu aliyetununua kwa damu ya thamani kabisa pale Kalvari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado mmetulia sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tunaenda kuendelea kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Tumejifunza habari ya Roho Mtakatifu kwa muda mrefu sasa, lakini bado tunaendelea kwa sababu eneo la Roho Mtakatifu ni pana sana kwa ajili ya Mkristo na kumsaidia yeye kwa ajili ya ushindi. Unajua, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye anakupa kibali kwa kila unachokifanya kwa habari ya Mungu wako. Haleluya. Kwa hiyo tulijifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini katikati ya Roho Mtakatifu tukajua kwamba kuna vitu alivyoachia kwa Mkristo. Tukaangalia karama alizoziachia, tuliangalia karama 9 na tuliangalia zile huduma 5 na tukaangalia kwa kifupi kabisa yale matunda 9, japo hatukuyazungumza isipokuwa tulikuwa tunanena kwa habari ya hayo mambo ambayo yanaruhusiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo tutaendelea kwa habari ya karama 9 za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu akisoma kwa habari ya Matendo ya Mitume pale kwa Sauli, Sauli si kwamba alikuwa anacheza na maisha ya Wakristo, bali alikuwa anamzuia, anacheza na Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu alikuwa ni Yesu mwenyewe aliposema kwamba anamwachilia duniani kwa ajili ya kulisaidia kanisa. Maana yeye aliona kwamba kuwaua Wakristo, kufanya mambo mabaya ni sehemu ya maisha yake, kwa sababu alikuwa anawapendeza wakuu wake, alikuwa anawapendeza wanadamu. Hakujua kwamba anamuuzi Mungu. Pale alipomwangalia Stefano akipigwa na mawe, mpaka Stefano anakufa akiwa amesimamia nguo zake na hakikisha amekufa. Pale Stefano anasema, naliziona mbingu zimefunguka, alafu ninamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anamfunulia. Haleluya! Ni Roho Mtakatifu alikuwa anamuonyesha vile ufalme wa Mungu ulivyo. Wakati wengine wanateswa, kuna watu wanafunuliwa habari za Mungu. Wakati wengine wakiwa kwenye mateso, wale walio katika Roho Mtakatifu, Mungu anafungua mbingu kwa ajili yao. Ndipo Yesu akashuka akampiga na mwanga mkali, mwanga ulio zaidi ya jua, akimwambia kwamba kwa nini unaniudhi? Kwa nini unaniudhi? Haleluya! Roho Mtakatifu akikuhitaji atakwambia kwa nini unaniudhi? Kwa nini unaniudhi kanisa? Kwa nini hautendi kama ninavyotaka? Maana yeye anashuka pale, tunaona kwamba anajitetea. Haleluya! Anaanza kusema, akaja kwa wakuu wake waliompa nafasi ya kulitesa kanisa, waliompa fursa ya kulitesa kanisa, akaanza kujitetea. Yawezekanaje kutaja habari za Yesu? Yawezekanaje kutaja habari za huyu mtu ambaye sisi tulimkataa, tulisema hastahili na hafai? Imekuwaje Paulo? Imekuwaje tena? Akaanza kujitetea, akawaambia hivi, mimi naliliona nuru ikitoka juu mbinguni, na hiyo nuru ilikuwa kali kuliko jua. Haleluya! Yaani maana yake ni kwamba alimuona Roho Mtakatifu, alimuona Yesu mwenyewe, alafu sauti ikaja akamwambia, mimi ndiye Yesu unayeniudhi. Haleluya! Unamhitaji kumuona Yesu kwenye maisha yako. Yesu anakuja kwa njia mbalimbali. Yesu anakuja kwa namna yoyote apendavyo, ili mradi unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya! Roho Mtakatifu ni msaada wetu. Roho Mtakatifu ni uhai wa kanisa. Roho Mtakatifu ndiye mwakilishi wa kanisa hapa duniani. Yeye ndiye anayetupa nafasi sisi kumuona Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaompenda Roho Mtakatifu wafanye hivi. Wote mnampenda Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni mzuri. Roho Mtakatifu ni wa baraka. Ukiwa naye hakuna jambo gumu kwenye maisha yako kwa habari ya Ukristo. Maana yeye anakuongoza. Amesema yeye ni msaidizi, amesema yeye ni mfariji, amesema yeye ni msaada. Kwa hiyo kila tunapomuita Roho Mtakatifu anatenda kazi. Tulizungumza kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, tukasema ziko 9. Ya kwanza tuliangalia kama nilivyoipanga, kuna karama ya neno la hekima ambayo tulizungumza. Hii Ni karama mojawapo ambayo inamsaidia Mkristo. Inasema karama ya neno la hekima, ambayo haya yote tunayapata katika neno la Mungu. Tukiangalia katika Wakorinto wa kwanza, ambalo ndilo neno tulilisimamia na ndilo tunaloendelea nalo. Wakorinto wa kwanza 12 mstari ule wa 4 na wa 11. Kwa wale ambao walikuwa nasi kwenye hii wiki tumeenda vizuri na wao. Wewe ambaye ni mara ya kwanza na kusomea ile andiko ili ujue hizi karama tisa ziko mahali gani. Franki, tusomee Wakorinto wa kwanza 12.
Neno la Mungu linasema, basi pana tofauti za karama,
Ndio. Basi pana tofauti ya karama
bali Roho ni yeye yule.
na Roho ni yeye yule.
Tena pana tofauti za huduma,
Tena pana tofauti ya huduma
na Bwana ni yeye yule.
na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kisha pana tofauti ya kufanya kazi.
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Ndio.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Ndio.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amen. Haleluya. Angalia vile ambavyo hizi karama za Roho Mtakatifu zilivyoelezewa vizuri hapa. Anasema kwamba karama hizi za Roho Mtakatifu ni za muhimu sana, kama Biblia inavyozungumza kwamba kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana yake zimepewa kwa ajili ya kufaidiana. Zimetolewa kwa kanisa kwa ajili ya kulijenga kanisa. Zimetolewa kwa kanisa kwa ajili ya kuliongoza kanisa katika neema ya Mungu. Mara nyingi sana kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu ni kama kanisa la kipagani. Maana wapagani hawazungumzi kwa habari ya Roho Mtakatifu, maana hawamjui. Maana Roho Mtakatifu ananenwa katika Roho, na Roho Mtakatifu ni Roho, na wale wamwabuduo hawapaswi wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ni lazima kanisa la kiroho liwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu ni kama ukumbi tu, ni kama ukumbi wa sherehe, ni kama ukumbi tu wa siasa, ni kama ukumbi tu. Lakini mahali paliko na Roho Mtakatifu kuna neema inayoachiliwa kwa ajili yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu, shetani hakuwezi. Ukiwa na Roho Mtakatifu, magonjwa yanakukimbia. Ukiwa na Roho Mtakatifu, maisha yako yanabadilika, maana yuko ndani yako. Haleluya. Akasema kwa Wakorinto 12, saa Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8, anasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Apewa neno la hekima. Ili neno la hekima linatoka kwa Roho Mtakatifu, ndilo linamsaidia mtu kunena, ndilo linasaidia mtu kuzungumza kwa habari ya Mungu. Unajua watu waliojazwa na Roho Mtakatifu, nilisema juzi kwamba hawana maneno ya ajabu, wanamtukuza Mungu kutoka ndani, hawana makejeli kwenye mioyo yao, hawana dharau kwenye mioyo yao, wanamfahamu Mungu aliyewafilia msalabani. Kwa hiyo ile hekima inapokuja kwako inatenda kazi sawa sawa na vile apendavyo yeye. Tuliangalia kwa habari ya hekima ambayo hii karama ya hekima inatolewa na Yesu mwenyewe na Mungu mwenyewe. Tukajaribu kuangalia mtu aliyeitumia hekima ambayo hii hekima ilitumika kwa Sulemani. Hebu tufungue Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa kwanza wa 6 mpaka 12. Utasoma kwa haraka, alafu tutatoa vipengele kadhaa tuonyeshe hiyo hekima ikoje. Hatutamaliza hizi karama 9 zote, ninarudia tu, lakini wiki inayokuja tunamalizia na tutaendelea kumuona Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu amewapa baadhi ya wateule, si wote, Hiyo karama ya neno la hekima ili kuwasaidia katika usemi, ili kuwasaidia katika maamuzi, ili kuwasaidia katika utumishi. Ndio maana hiyo karama imetolewa. Hiyo karama haiko kwa sababu ya vitu vingine. Iko kila karama imetengenezwa kwa kanisa kwa ajili ya kufaidiana kanisa, kulisaidia ili kwamba liweze kutenda kazi. Kwa hiyo hii karama ambayo imetolewa na Mungu na Roho Mtakatifu, karama ya neno la hekima imetolewa kwa sababu ya kulisaidia kanisa na kusaidia watumishi katika usemi. Na ukiwa na hekima utasema vizuri, na ukiwa na hekima utakuwa maamuzi mazuri, na ukiwa na roho utakuwa na utumishi mzuri, na mambo mengi kwa ajili ya kulijenga kanisa. Haleluya. Some hapo. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa kwanza mstari ule wa 6 kwa habari ya Sulemani.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa kwanza mstari wa 6. Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana
Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana
iliyokuwapo hemani pa kukutania,
ambayo ilikuwa hemani pa kukutania,
akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa
akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa.
Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe.
Ndio.
Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Mungu, na limyamkinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lililokuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya watu wakuchukizao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita wote walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hekima ambayo iliachiwa kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mfalme, amekabidhiwa. Kumbuka kwamba Sulemani ni mtoto wa Daudi ambaye ahadi ilishatolewa kwamba yeye atataka amjengee kanisa. Yaani maana yake ni Roho Mtakatifu alimuongoza katika neema, na ile roho ilihitajika kwa sababu ya wakati ule, maana wakati ule palikuwa panahitajika na usemi kwa ajili ya kanisa, ulikuwepo usemi kwa ajili ya taifa la Israeli, alikuwa anatakiwa maamuzi kwa ajili ya taifa la Israeli, ilihitajika utumishi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wa Israeli. Hebu niambie sasa, karama za Roho Mtakatifu zilizotumika kwake, maana yake ni kwamba alichoomba kwanza kabisa, alichofanya, alisema alitoka akapanda madhabahuni, na madhabahu aliyofuata ni madhabahu ya juu ya shaba, ambapo ilitengenezwa katika hema la kukutania, ambapo ndiko watu walikuwa wanatoa sadaka. Kitu cha kwanza alisema, nitaenda kutoa sadaka kwa sababu ya kazi iliyo mbele yangu, kwa sababu ya ufalme ulio mbele yangu, kwa sababu ya utumishi ulioko mbele yangu, ili kwamba nipate hekima, ili kwamba Roho Mtakatifu awe ndani yangu, ili kwamba Roho Mtakatifu aniongoze. Maana aliangalia wafalme wengine, alimwangalia mfalme wa Sheba, alimwangalia wafalme wengine na mataifa wengi, alafu akaona kwamba hataweza yeye mwenyewe pasipo neema ya Mungu. Ndipo akasema kwamba Baba, ninakuja kwako, ninatoa sadaka ili nipate hekima, ili nipate maarifa. Maana yake apate mwongozo wa Roho Mtakatifu, apate mwongozo wa kimungu kwa ajili ya kuhudumia taifa. Na ndipo akaenda kutoa sadaka. Anasema sadaka ngapi? Sadaka 1,000. Alipotoa hizo sadaka 1,000, Si ni shilingi 1,000 alitoa, alitoa sadaka 1,000. Haijalishi alitoa mbuzi, haijalishi alitoa ng'ombe, haijalishi alitoa nini, lakini Biblia inatuambia alitoa sadaka 1,000. Na baada ya kutoa sadaka, baada ya ile sadaka, maana yake unapotoa sadaka si kwamba unaitoa sadaka kibubububu, sio kwamba unaitoa kimya kimya. Kuna jambo namweleza Mungu. Kwa nini unatoa sadaka yako? Natoa sadaka kwa sababu ninahitaji mwongozo, ninahitaji mwongozo. Angalia alivyozungumza na Mungu, akatoa sadaka. Ilipofika usiku, maana aliitoa mchana, aliitoa majira ambayo hajalala. Alipolala Mungu akamtokea akamwambia Sulemani, niambie, niombe jambo lolote nami nitalitenda. Yesu akija kwako akikwambia nimekuja usiku wa leo, naomba uniambie unataka nini? Wako watu wengi watawaza, wataangalia gari la kifahari ambalo hakuna hapa Arusha au hakuna Tanzania, anasema nataka gari, anaweza anasema kiwanja, yamkini nataka mtoto, yamkini nataka vitu vizuri. Lakini Sulemani hakuwa na kitu, maskini tu, maana yeye alichaguliwa ufalme tu, hajakabidhiwa vitu vyovyote vya urithi wa baba yake. Lakini akasema, Mungu, kwa sababu anajua asipokuwa na Roho Mtakatifu, asipokuwa na Mungu atafeli kwenye maisha yake, asipokuwa na Roho Mtakatifu atafanikiwa kwenye maisha yake. Ndivyo ilivyo watu wengi wamesahau kuuliza kwa Mungu wao, wamesahau kumuuliza Mungu afanyeje. Wanaingia kwenye huduma pasipo kuuliza, wanahuduma kwenye huduma zao palipo kuuliza. Muulize Mungu, huduma yangu Baba, nitafanyaje ili niweze?